Da pate. Da boy mwanangu mimi. Naona kama mapenzi yamenishinda, rafiki yangu.
Hebu kata kwanza.
Da mwanangu. Ah, na kipengele hapa. Da.
Kipengele gani?
Da mwanangu. Nahisi nishawahi kukupa story kuwa kuna mwanamke nampenda. Na ile hivi karibuni nilikwambia kuwa siku sio nyingi naweza nikavuta jiko. Wakaniuliza serious, nikakwambia ya. Sasa sikia, picha linaanza iko hivi. Yule demu nimpenda na tuliingia kwa makubaliano kuwa tutaoana. Sasa baada ya hapo, kuna siku nimemfuata nikamwambia, vipi, mbona kama umepoa, alafu ni kama kuna kitu nataka kuniambia lakini unashindwa. Niambie shida nini? Akanambia hamna kitu, ila najisikia tu vibaya. Nikamwambia jisikia vibaya vipi, unaumwa au? Akanambia sio kuumwa, hata nipo kawaida tu, ila najihisi tu yani siko sawa. Nikamwambia ah, okay, achana nayo. Vipi kuhusu ile issue nilikwambia, imefikia wapi? Akanambia nipe muda nitakwambia. Basi mimi ikabidi tu nimwache kwa sababu ni jinsi gani tunavyoishi, namwamini, Nampenda,
Namwamini nini? Na support kila kitu.
Kifupi tunaelewana. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana, yani kiasi kwamba naweza nikampeleleza sana, ikabidi tu nimwache. Siku kama mbili mbele akanambiaje, je, unajua kuna kitu sielewi. Nikamuuliza why, ni kitu gani ambacho huelewi? Akanambia unajua tangu nimeshare na wewe kalenda zangu huwaga naenda tarehe kadhaa, lakini sasa hivi sizioni, nahisi kama na mimba. Nikamwambia ah, okay, na mimba. Akanambia ya, nikamwambia okay. Kwani wewe unaonaje yani? Akanambia mimi nahisi kitu kama hicho kwa sababu ni mwezi sasa unakwenda kukata, sio
Kawa kwamba mazingira yake
mazingira yake hayaelewi.
Ya.
Umeshaona? Nikamwambia okay, so kesi sikilizia, alafu utakapothibitisha kuwa ni uhakika, hakika nitakupa zawadi ambayo nitakufanya tu surprise, kwa sababu unaelewa kabisa jinsi gani nakupenda, alafu natamani pia kuwa na mtoto, kwa sababu mimi ni kijana, kama ni kijana mimi mwenyewe ni mtoto kwa wazazi wangu, hivyo natarajia na mimi nije kuitwa baba. Natamani kuja kuwa mtoto mwenye mtoto. Umeona bana, akafurahi akacheka, lakini hivyo nikamwambia basi fanya hivyo. Akanambia okay, nitakupa majibu. Nikamwambia okay, lakini nakuomba iwe mapema sana, kwa sababu usikae kimya sana. Unajua uzazi wa saizi bana, process nyingi, alafu gharama ndo zile, kwa ni taarifa mapema. Si unajua sisi watu ambao tunaungaunga tujajipata bado.
Bado mazingira magumu.
Eh, najiungaunga. Kwa akanambia basi sawa, nikamwambia okay, kama aisha. Sasa nikalala na tafakari, yaani moyo wangu ukawa na shauku kwamba nasubiria neno lile kutoka kwake kwamba je, mimi labda na mimba kweli. Naelewa zile muone.
Lazima uwe na vibe, nataka nisikie kitu kizuri kutoka kwa mtoto mzuri tali.
Sawa. Eh, ndio maana Harmonize aliimba umri fulani kamshangazi.
Kamshangazi. Ila wewe kuchukua mshangazi.
Ah, mimi sikuchukua kamshangazi, ni ya hivi yule namweka kwenye kakipengele au kwenye kanafasi fulani kapiskali.
Pisi la kijiji au pisi la
Ah, ah, achana na kijiji. Peace special for me.
Pisi ya mtaa. Special for wewe.
Umeona bana? Ko nakumbuka ile siku nakupigia. Nakwambia demu wangu kipengele moja mbili tatu. Ile siku alinipigia, kumbe simu yangu ilikuwa na off ndani ya siku hizi umeme ulikata, ikawa iko off. Kwa nilipo umeme uliporudi kuichaji nikaweka on, so SMS ziliingia kuwa we J, zikaingia kama tatu. Ya kwanza imeandikwa J, ya pili kaandikwa wewe, ya tatu ikanambia J, nimekutafuta tangu asubuhi, ila nikutafuta kwa sababu nataka kukuambia kuwa mimba imeharibika na hapa nilipo tumbo linaniuma, damu zinanivuja. Aisee, nilichanganyikiwa.
Ah, kwa nini Kwa nini usichanganyikiwe?
Nipagawa. Yaani nikasisi.
Unasikia kiumbe kimetoka mtoto, mtoto ni jambo la mchezo. Mtoto ni suna, yani mtoto ni baraka.
Kabaki najiuliza maana moyo, yaani hata jinsi ya kujibu kwamba nitarudisha au nimtafute, ikabidi kwanza kama nimepigwa gazi, tamani kulia, sijui ninune, sijui nifanyaje, nikakosa chaguo nifanyaje. So nijikakamua tu nikampiga nikamuuliza vipi, naendeleaje? Kaniambia mi naendelea hivyo hivyo, lakini hali yangu ndo hivyo mbaya, tumbo linaniuma, yani namfukuta, sielewi. Fanye nifanyie mpango ka nipate dawa. Nikamwambia okay, sio kesi, kesho nitakufollow mapema sana hapo asubuhi, tujue tunafanyaje. Akanambia okay, nikamwambia okay fresh. Na kweli asubuhi palipokucha saa 1 ile nilimfollow, nikamwambia
Kale ndio nalia bongo.
Ako ako sikakoni kaledio ka eh
Ni Bluetooth, nataka nibonyeze Bluetooth kazi.
Bluetooth.
Kana bonyezekea wapi?
Ngoja nifanyeje?